Mwadhama Antonio Cardinal Tagle, mgeni wetu kutoka huko Vatikano, ambayo kwa kweli alikuwa ni bosi wangu huyu. Najua wengi hawafahamu hayo, nitamwambia baadaye baada ya kuwa nimeongea. Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, ambaye kwa kweli ninapomuona hapa namuona Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye nilikuwa nimemwalika alipokuja kunitembelea hapa na kuniona, na kama ameahidi kama hakuna kikwazo angeliweza kufika, lakini hata kama kuna kikwazo lazima kuna mtu atafika. Asante sana kwa kufika, pamoja na wote mliosindikizana nao, kwa maana ya viongozi wote wa serikali ambao sipendi kuwataja mmoja mmoja, labda tu kwa heshima ya pekee nipende kusema asante sana Mama Balozi Dr. Buriani ambaye umetupa heshima hiyo kubwa mpaka kutuimbia baada ya malaika kufanya kazi yao. Baba Mwadhama Kardinali Pengo ameshaondoka, lakini nipende kumheshimu sana na kumtaja kwa namna ya pekee huyo ambaye tumemshangilia tukimshukuru kwa utume wake, Mhashamu Askofu Mkuu mstaafu Paulo Ruzoka, akisindikizwa na washamu maaskofu ndugu zangu wote ambao wako hapa, mapadre wote wa jimbo letu kuu Katoliki la Tabora na mapadre wote mliotoka nje ya jimbo letu hili, wawekwa wakfu wa kike na wa kiume mnaokuwa hapa, waamini wote wa jimbo kuu Katoliki la Tabora, pamoja na wote mliokuja kushuhudia tukio hili, wote wenye mapenzi mema mlio hapa na mlioyashuhudia hayo mkapenda kuyaona. Tumsifu Yesu Kristo. Ni machache tu ambayo ningelipenda niseme wakati huu tunapokuwa tunafunga hiki kilichotuleta hapa. Mimi tangu tarehe 24 mwezi wa 6 mpaka hivi leo nimekaribishwa kwa mambo mengi sana, na kwa kweli ninapoongea hapa naongea kama mmoja wapo wale ambao tulipenda tumshangilie kaka yangu, baba yangu na rafiki yangu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, na msinitizame mimi. Lakini wengi wakasema hapana, lazima wewe, lazima wewe na wewe. Hapana, mimi nilitaka tufanye hilo ambalo tumelifanya. Kwa kweli nimefurahi sana. Naomba tumshangilie tena Askofu Mkuu, tukiwashukuru kwanza kamati ya Ifuja. Kamati ya Ifuja imefanya kazi kubwa sana chini ya ushauri na usimamizi wa mwenyekiti wetu makamo wa Askofu Mkuu, lakini kwa ushauri vile vile wa huyo huyo ambaye tunamwaga, ajabu kabisa, huyo huyo ambaye amependa sasa abaki pamoja na sisi akiwa ni mojawapo wa mapadri wa jimbo kuu hili la Tabora. Naomba tumshangilie tena. Niwashukuruni kwa yote hayo ambayo umetendea, nikianza kwanza kwa hilo ambalo mama ambaye nilikuwa nimemwalika hapa, Mheshimiwa Rais ameahidi kuendelea kwa yale ambayo tulishirikishana pamoja. Naomba umshukuru sana na naahidi tu kwamba siku itafika tutakapokutana tena na tuzidi kushirikishana. Na nimshukuru kwa namna ya pekee huyo aliyemwakilisha hapa kwa hayo aliyotumegea.
Nawashukuruni nyote waliotoka ndani na nje ya Tanzania, wageni wote kutoka Rwanda, Burundi, hata nchi nyingine ambao wamekuja hapa, marafiki zetu na wote ambao tunashirikiana katika utume wetu hapa jimboni Tabora na hata nje ya jimbo letu kuu hili Katoliki la Tabora. Naomba hayo yote tuliahidi na tukamuonesha huyo ambaye leo tulikuwa tunapenda tumshukuru, basi tuendelee kuyafanya. Niwaomba mimi sala na nawaomba muendelee kuniombea ili hayo yaliyosemwa yote kuanzia kwa huyo mhubiri wetu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na wasemaji wote hapa kuhusiana na haya mabadiliko ambayo tumeyashuhudia, basi kwa unyenyekevu kabisa na nikiongozwa na hiyo hekima ya Mwenyezi Mungu na ushirikiano kati yangu mimi na wote ambao watapenda tushirikiane ili tuyafanye hayo yaliyosemwa hapa, basi yote yafanyike na yote hayo tuyafanye kwa utukufu na sifa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kwa zawadi zote mlizotupatia. Asanteni sana hasa zaidi kwa upendo wenu na kwa yote ambayo mnapenda muendelee kuyafanya ili kwamba yote yafanyike katika sifa hiyo na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na tuyafanye kwa ajili ya kulijenga kanisa letu, na tuyafanye kwa ajili ya kuijenga nchi yetu, na tuyafanye kwa ajili ya kujenga mtu huyo mwili na roho kama Mungu mwenyewe anavyotaka tufanye. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.